Sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutowasahau Wanarukwa. Wanarukwa ni sehemu kubwa ya Watanzania walionufaika kwa fedha zilizotokana na uongozi wake ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Na hapa, ndugu wanahabari, niwakumbushe tena jambo lingine. Mtakumbuka kulikuwa na vilio vikubwa sana vya miradi ya kimkakati kupangwa, kupangiwa fedha, lakini fedha kutofika kwa wakati. Katika kipindi cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais amethibitisha kwamba fedha zinazopangwa kukamilisha miradi sio tu zinapangwa, lakini zinafika. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunamwombea kila laheri, awe na afya njema na aendelee kuwaongoza Watanzania kwa busara, kwa amani na kadhalika. Elimu, ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwaka mmoja tumepokea jumla ya shilingi bilioni 16.5 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu ya msingi, sekondari, chuo cha ualimu, taasisi ya elimu ya watu wazima. Tofauti na miaka mingine, safari hii hatukuwa tena na zile kurupushani za kila Januari, kwamba ifikapo katika miezi ya Disemba na Januari wazazi walikuwa wanajibika kuchangia ili kujenga madarasa katika shule mbalimbali za sekondari kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza. Lakini kwa mwaka 2021, 22 Januari hatukuwa na hilo kwa sababu ya ujenzi wa yale madarasa na miundombinu mingine. Wamehamasika sasa kuwapeleka watoto wao shule kutokana na kuachana na zile bugudha za kukimbizana kwa ajili ya ujenzi wa shule au utengenezaji wa madawati na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ndio impact ya miradi ile na mapinduzi makubwa yaliyofanywa na Mama Samia katika eneo la elimu, katika sekta ya elimu. Aidha, katika sekta ya miundo ya barabara, ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kuwa barabara zinapitika kwa ajili ya kuinua uchumi wa wananchi wa mkoa wa Rukwa, serikali ya awamu ya sita imeendelea kujidhatiti kuhakikisha barabara zote zinapitika, na ninaposema barabara hapa ninakusudia barabara zile ambazo ziko chini ya TANROADS pamoja na zile ambazo ziko chini ya TARURA. Kwa upande wa TANROADS, katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mkoa wetu ulipangiwa kupokea jumla ya shilingi bilioni 15 kwa ajili ya maendelezo na matengenezo ya barabara, ambapo hadi kufikia mwezi Machi tayari tulikwisha pokea shilingi bilioni 12.4 kwa ajili ya matengenezo na maendeleo ya barabara. Na ndio maana unaona kuna miradi mbalimbali vijijini na hapa mjini, TARURA wanafanya kazi kwa bidii sana kupitia wakandarasi wa ndani kuzirekebisha na kuzifungua na kufanya maendelezo mbalimbali. Maana yake bajeti yenyewe ya TARURA imemove mpaka asilimia 186, ni kiwango kikubwa sana. Na ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitia maelekezo mbalimbali ya serikali, kilio kikubwa kilikuwa ni TARURA kuongezewa fedha, maana TARURA ndio wanaoshughulikia barabara ambazo zinaenda mpaka vijijini na kadhalika. Sasa kwa bajeti yao kutoka bilioni 3.4 mpaka bilioni 12, maana yake hapa TARURA wameongezewa sana uwezo wa kuhakikisha wanazishughulikia barabara mbalimbali, na ndio maana hata sisi ambao tumepita katika maeneo ya vijijini unaona hakuna barabara ambayo imejifunga kabisa. Maendeleo makubwa ambayo tumehakikisha barabara zetu zinapata fedha za maintenance na maendelezo. Kwa hivyo maboresho ya barabara pia yaliwezesha soko la mahindi kupanda, kwa sababu wanunuzi kutoka nje pia waliweza kufika mpaka maeneo ya vijijini na kununua mazao ya wakulima wetu. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, mtakumbuka kabisa kilio kikubwa kilikuwa ni kuiomba serikali kuongeza kiwango cha fedha kwa ajili ya kununua mahindi ya wakulima. Ninayo fahari kuwajulisha kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja serikali imeendelea kuimarisha taasisi yake ya NFRA ambayo ndio wahifadhi wa akiba ya chakula kitaifa. Na katika kipindi hiki sasa cha mwaka mmoja wakala wetu wa NFRA uliweza kununua tani 21,000 za mahindi za wakulima. Na hii kwa kweli kwa mkoa wetu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye kwa kweli ukiangalia vile viwango ambavyo tulianza navyo kununua vilikuwa vinapanda kwa kasi, maanake fedha za kununua mahindi zilikuwa zinakuja kwa wakati. Na katika msimu huu, katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tuliweza kutumia zaidi ya bilioni 10.8. Ni fedha nyingi ambazo hizi kimsingi zilienda kwa wakulima moja kwa moja, wale waliofanikiwa kuuza mahindi yao kwa taasisi yetu ya NFRA. Katika eneo la mifugo kwamba halikuachwa nyuma, kwa sababu mkoa ulipokea jumla ya shilingi milioni 108 Kwa ajili ya ujenzi wa majosho 6. Mtajua kabisa kwamba kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilitangaza mpango kabambe wa ujenzi wa majosho na miundombinu mbalimbali kwa ajili ya
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.